Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.
Assalamu alaikum, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Faidika na Mawaidha. Leo kwa mara nyingine katika Maisha ya Muislamu, nini tunasema leo? Kipindi chetu kitaongozwa na kauli yake Allah mtukufu aliposema, rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah, rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah. Wanaume ni wale ambao hawashughulishwi na kuuza wala kununua, wakaacha kumtaja Allah mtukufu, wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, ila akhiri alaya. Nukta yangu ni mara ngapi umesikia adhana ikitolewa lakini haukujali kwenda kumdhukuru Allah mtukufu na kutekeleza ibada ya swala? Ni mara ngapi umeitwa katika mambo ya kheri lakini ulipuuzia ukaacha kwenda kutekeleza ibada? Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atakayeshughulishwa na ibada, atakayeshughulishwa na biashara zake akaacha kuitikia wito wa Allah mtukufu, huyu hana sifa katika sifa za watu ambao Allah mtukufu amewasifu katika aya hii. Lakini kumbuka kwamba unafanya biashara zako kwa sababu una akili timamu. Je, umewahi kutafakari nani aliyekupa akili hizo? Bila shaka Allah mtukufu amekupa akili. Ikiwa umefahamu na umebaini kwamba Allah mtukufu ndiye aliyekupa akili, basi huyo huyo hashindwi ndani ya sekunde chache kuziondosha hizo akili ambazo wewe unafanyia biashara. Na ukitaka kujua thamani ya akili, watazame wenda wazimu wanavyotembea huku na kule, ni kwa sababu hawana akili. Unafanya biashara zako kwa sababu una akili timamu. Je, unamthamini vipi Allah mtukufu ambaye aliyekupa akili? Usikiapo adhana, acha biashara zako, acha shughuli zako, kamwitikie yule ambaye aliyekupa akili na umekuwa na akili timamu ya kuweza kufanya biashara. Endelea kutufuatilia katika Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze.